Fyangu fyosa.
Vipi nyie?
Toka nje basi, tunakusubiria muda wote. Mwisho hata atakuja tukute hapa sasa.
Nyie na nyie vipi, mbona vikao kila siku haviishi?
Ndio kote kimvikao ungenda kupanga huko Stabei.
Ehe. Kuna mapya gani leo?
Jamani, mimi mpaka tumekaa hapa, yani mambo yashanifika hapa. Yaani kama maji yamenifika shingoni, kuzama na zama muda si mrefu. Na kunapoelekea naenda kufa kabisa. Huyu mama humu ndani kanichosha. Kiufupi tu, kwa sababu kila unalofanya hamna jema. Kila kitu anachotaka tumekifuata, lakini masharti mengine kiupande wangu mimi siyawezi.
Unajua umeongea bonge moja la point sana.
Kaongea bonge moja la point, ungeendelea kujifungia humo ndani ile bonge la point ungelitoa.
Yaani hapa tujadiliane tujue tunafanyaje. Mwezo nimechoka. Yaani panapoelekea mapema navua gwanda na ama kambi.
Mimi na wazo. Unajua wazo lipi? Yes, mjanja mjanja. Anatuzidi ile kimwili, sio? Kwa nini sisi tusije tukamwekea vioja vioja vingi ili na sisi tumtikise kidogo?
Hapo kwenye vioja hapo kidogo umeongea point. Ila sasa vioja vyenyewe hivyo tunatakiwa vioja kweli kweli. Sio vioja vya kumwekea mwanafunzi sijui ametoka shule chakula asili. Yule mtu ana akili.
Yule mama mnamwekea kitu gani? Mimi juzi nimepika mboga ina pilipili. Mwenyewe nimeshindwa na nimepika vile kumkomoa, lakini kaja akachukua kaila yote.
Wewe juzi kamsema huyu hapa, nakwambia niko ndani namsikia, mara nakwambia sijui mtu anatafuna bangi. Sasa mtu anatafuna bangi wewe kuweza.
Sasa nilimstai siku ile hapa. Yaani nilifanya kumstai tu. Kafa.
Jibaraguzi.
Sasa
Siye bwana yule wewe naye.
sikieni. Yule mama si anapenda vitu vizuri. Si anapenda vile vitu vizuri. Haswa vile vikiwa vimefunikwa, sio? Sasa mimi na wazo na mbinu moja. Ninapoenda kule, nenda pale ninapoenda kupiga vitu vyangu pale. Nitaweka vitu vile ninavyovifahamu mimi, alafu ndo namletea hapa. Ili akifungua tu vile anakutana navyo.
Angalia usije ukabwini mbwinu.
Kwa hiyo mbinu mimi najikubali babu, hii.
Ujue.
Nakaoga.
Nyo.
Nilisikia alivyochambwa juzi hapa.
Juzi.
Si nilimsamehe tu hapa ndo maana.
Aha.
Kaka ajifanya mapana 60 huyu.
Mba twashika wose salama. Twayumba twashika wose salama. Mama huyo. Mama huyo, mama yake mimi huyo. Huyo. Wai. Mama. Mama.
Wewe uwe na adabu, uniamkie kwanza.
Shikamoo mama.
Nyewe mnajidai wauni wauni tu. Huo si uuni kabisa ambao mimi tayari nimeshaufanya kitambo. Hivi si nimeshakwambiaga? Mimi nilikuwa muuni kama ni hizo pombe ulizoenda kunywa wewe, mimi nishakunywa pombe sana. Yaani nishalewa, lakini uuni wangu mimi ulikuwa wa kistaarabu, sio kichafu kama wewe.
Wote sawa, mimi mwanao nimelewa leo. Ila naonyesha vizuri nini peke yangu, afu mama yangu umekaa nyumbani hauna hata chochote cha kufanya. Mimi leo nimekuja na zawadi. Zawadi yangu nzuri.
Umeniletea zawadi eh? Mimi ndio maana nakupenda. Yaani nakupenda. Hivi nikwambie kitu, katika wapangaji wapangaji, mimi ndio maana nakupenda wewe. Hata nikikupokea wala sikupokei sana. Yaani zawadi nimeletea. Yaani kwa hichi ulichokifanya leo, yaani nitakupenda wewe. Yaani ukiwa unaendelea kuniletea mimi zawadi, wala usiwe na wasiwasi, mimi ni mama yako tu. Yaani wewe ukiniangalia mimi jinsi nilivyo na umri wangu, unaletea zawadi hii mimi? Kwanza ngoja nione. Zawadi hii imeandikwa sijui double kiki, sijui double kiki huko. Mimi nakunywa hivi vitu. Shika madede yako haya. Eti unaondoka huko unakuja eti double kiki unaletea mimi. Wewe Nitafutia kesi mimi nikuue mimi wewe. Hivi unajua mimi nina nguvu, nitakupiga pombe zote zitaisha hizo. Wewe unatoka huko unaletea double kick kwa sababu nyewe ndio mmesoma sana au? Hiyo double kick mimi naijua ni nini? Naijua mimi ni nini hiyo double kick? Toka, toka, toka ndani kwangu na wewe nakuhamisha wewe. Shenzi mkubwa wewe. Mbavu kabisa. Eti hivi watoto siku hizi wakoje wanaletea mimi eti double kiki. Kwanza hii double kiki ni nini? Double kiki. Hii nitaitafuta afu ole wake nije nione kitu cha ajabu.
Mama mwenye nyumba.
Naanza kuona leo mapema.
Leo mapema nasema leo nipite pite. Yaani leo unajua Ijumaa leo. Sisi kazini kwetu kule Ijumaa waga tunaruhusiwaga mapema. Mbona vijizawadi?
Mwanangu.
Nikasema mama yetu alituambiaga kule ana mtoto. Kwa ngoja nimbebe vijizawadi kidogo nimpelekee.
Yaani ni kweli mwanangu. Yaani nyie mwanangu, hivi mkija mkiwa na mimi hapa mmepangisha hapa. Nyie ndio watoto wangu tena, mimi sina watoto. Mimi nafarijika.
Basi mama, mzigo wako huu hapa.
Yaani mimi wewe ndio maana nakupenda. Huyu mwenzako huyu mwenye sura nyeusi huyu. Hivi unajua mwanangu nikwambie kitu? Mtu ukiwa na sura nyeusi roho yako mbaya. Wewe unamuona kwanza mweusi afu kakonda, wewe mweupe afu yaani nakupenda. Sasa mimi hichi kiwembe cha nini? Mswaki wa nini mimi? Na eti dawa ya meno. Jamani nyingine si sumu ya panya hii.
Sasa si ndo nimetega ili huku mbele wasije nao, nimekupa ili kama wameingia uwaue.
Sasa mimi hivi kwa nini jamani mnanifanyia hivi jamani nyie wapangaji wa humu ndani eh? Ya nyumba yangu mwenyewe mnanikondesha na vituko vyenu. Jana yule mwingine yule kaletea si doble kiki, si doble kiki mimi.
Sio doble kiki.
Nyie mtajua wenyewe, mnajidai mnajua kusoma, mnaniona mimi shamba kati mimi nilikuwa muuni kitambo. Yaani vikao vyenu mmepanga mimi mwanze kunitesa na nyumba yangu eh. Yaani jamani kweli unaletea mizadi nimekaa na kufurahia na kwambia mwenzako afadhali hata wewe mwenye roho mbaya amekonda kuliko wewe. Unaletea mimi hivyo vitu.
Sasa si ndo nimetega ili huku mbele wasije nao, nimekupa ili kama wameingia uwaue.
Kwa nini wewe usitege huko akafa huko kabla hajaingia chumbani kwangu? Mimi kweli wewe unaletea misumu ya panya, dawa ya meno, na mswaki au hivi ninavyofokea mimi mdomo wangu linanuka linanuka domo langu mimi. Na leo nimesema humu ndani silali, sifanyi, nawasubiria wote mje hapa washenzi wakubwa nyumba yangu mwenyewe, hapo mnakaa mnanitesa tesa wote tu na nini lakini mbona teseka safari nimepata wapangaji mimi wananitesa mimi hawa. Sasa mimi sumu ya panya sio nataka waniue hawa. We unaenda wapi huko?
Mama, sinaingia ndani kwangu au?
Unaingia ndani kwako hapa umekuta jiwe hapa, hata kusalimia uwezi wewe.
Shikamoo.
Shikamoo mwenyewe. Umo kwa mfuko umeweka nini?
Hivyo vitu vyangu naenda kutumia ndani.
Hebu lete vitu vyako kitu gani? Lete nione, lete nione hapa kuna nini humo. Lete.
Vitu aha.
Yaani mimi unaletea doble kiki? Wewe unachukua soda unaingia nao ndani kwenda kunywa. Sasa sikiza nikwambie. Hivi umo hii sinywi. Shika. Hii ya kwangu, wewe kanunue nyingine. Haiwezekani mulete hapa doble kiki, yule mwingine kaletea sumu ya panya, sijui
Lakini mama, hiyo ni ya kwangu mama.
kanunue. Wewe umenyamazia huko ndani na unajua kabisa ninachokuitia ni nini. Na kushangaa unavyonyamazia humo ndani, nitafungua mlango niingie humo humo ndani. Unajua kabisa kitu gani kinachonifanya mimi nigonge, kunifanyia jeuri.
Sasa mama, mbona unapiga kelele mwenyewe hapo?
Napiga kelele mwenyewe kivipi na wewe wakati naongea na huyu kijiso humu ndani?
Sasa unakaa unaongea na mtu ambaye hayupo. Ameondoka toka jana.
Hayupo. Ameondoka.
Eh.
Ameenda.
Toka jana ameondoka hapa, ameshahama tayari.
Kwa hiyo mnahama humu ndani ndio mambo mnayopanga bila kuniambia mimi.
Shida kelele zako na masharti yako ya ajabu ajabu ndio yamefanya watu wamechoka kuishi hapa. Sio kuhama tu. Umeona mimi hapa? Leo kwa siku hizi na mimi pia naondoka.
Wee! Hivi wewe unanijua vizuri eh? Huyu kijuso mwenzenu huyu namtafuta na kodi yangu ya mwezi mmoja atatoa. Sasa wewe unaosema unahama bado siku mbili, ukitaka utoe vitu humu ndani mpaka ulipe kodi ya mwezi huu mmoja, kwa sababu hujasoma mkataba vizuri wewe. Kwenye mkataba si nimeandika inatakiwa utoe taarifa kabla ya mwezi mmoja. Yaani hapa utaona kitakachotokea. Nitakaa pale kulinda. Hivi kumbe hamjanijua vizuri eh? Nione kama utatoa hiyo miguu yako na vitu vyako ndani. Yaani ukitaka kuhama hapa, kodi ya mwezi mmoja ndio unahama. Na kwa taarifa yenu, wala sina shida yenyewe. Kwanza wapangaji wenyewe maskini. Maskini kabisa wapangaji wenyewe, hata mimi nimewachoka, isipokuwa sheria inafuata mkondo wake. Kodi ya mwezi mmoja ndio mnatoa miguu yenu, niingize wapangaji wenye miela, nile vitu vizuri.
Na nikasema hiyo kodi yenyewe ya mwezi mmoja silipi, na hapa usiku naondoka.